Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo TILL DEATH, yani mpaka kifo. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 6 msimu wa pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo Bibi Grace alikuwa amempigia simu mama yake na akapokea mamake mdogo na kupewa alipokuwa amepewa habari zile za Travis kuwa ndani mahabusu. Lakini Grace akamwonya sana mama mdogo kwamba asimwambie mama yake hizo habari. Na ndipo Grace akaamua kumwambia mamake kwamba ana habari mpya ambazo ni njema sana. Akauliza habari zipi hizo? Mwana wako Beatrice ameshika nini tena? Hebu acha kutuchezea mchezo Grace, tuambie basi. Hivi karibuni mtoto wa bibi tena. Beatrice ni mjamzito mama. Wow, jamani. Ululululu. Bibi Tanya alicheka na mdogo wake akapiga kigelegele kikali. Upande mwingine Nikita alitazama simu huku akitabasamu baada ya kumpigia Bibi Tanya na kumpa taarifa hizo za Travis kupitia mdogo wa mama huyo kwa kuzidisha chumvi kabisa. Natumaini presha yako itaongezeka baada ya taarifa hizo ambazo familia yako imegoma kukueleza. Aliongea bwana bibi Nikita huko aliko, lakini bila kujua kwamba taarifa hizo wala hata hazijamfikia Bibi Tanya. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 7 msimu wa pili, na tutaanzia kule mahabusu aliko amefungwa Travis mwenyewe. Kumbuka mwishoni kabisa alikuwa ameanza kuwapa kichapo wale wahuni mle ndani ambao walikuwa wamemtukania mkeo kwa kumuita malaya. Kilichoendelea nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Elia Gweje, director Owen, ndo mimi hapa naye kusimulia. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Nakumbusha kwamba ndani ya S Mix App na kunapata simulizi hii, sio hii tu, na nyingine nyingi mpya ambazo YouTube bado hazijaja lakini zinapatikana huko. Au sio bana? Kwa bei ndogo kabisa unapata simulizi kwa rejareja ni episode mbili mbili, lakini pia ziko ambazo zinapata full season zinapatikana huko. Ni kisima cha burudani ambako huko husubiri ni kujihudumia mwenyewe. Twende pamoja kujua nini kilijiri. Wanatumia iPhone tucheki pale WhatsApp 0677062012. Tupo kukuhudumia pia. Tunaendelea na sehemu ya 7 msimu wa pili. Ndani ya kituo cha polisi kwenye chumba cha mahabusu ilibidi askari waingilie kati baada ya kuona mambo ni mazito. Travis aliwatandika wale jamaa wote 10 kwa pamoja mpaka wakaanza kuomba msaada kutoka kwa askari. Mmoja kizirai, wengine wakiwa wako chini wanaugulia maumivu kwa kosa moja tu la kumtukana mkewe kwa kumuita malaya. Iliwagharimu kweli kweli na kuwapa maumivu haswa. Ikambidi Travis ahamishiwe na kuwekwa kwenye chumba kingine cha mahabusu cha peke yake, akiwa ameumia kidogo upande wa begani mkononi, akiwa amechunwa na kuchaniwa vifungo vya shati lake. Wakatenganishwa huku mmoja yule aliyekuwa amezirai akibebwa na askari na kutolewa akapewa huduma ya kwanza nje. Askari kike msaidizi mkuu wa kituo alimfuata Travis. Bado kesi yako iko mbichi, lakini unajiongezea tu mwenyewe kesi zisizokuwa na maana. Wewe ni mtu wa hadhi yako, kwa nini sasa unajiingiza kwenye matatizo ya kijingajinga kama haya? Ni nani ambaye angeweza kuvumilia mkeo anapotukana na watu wasiokuwa na adabu afande? Hata kama ungekuwa unampenda mmeo, naamini kabisa kwamba ungefanya jambo. Hata wewe pia kama ungelikuwa unampenda mumeo, naamini ungefanya jambo hata kama lisingefanana na nililokuwa nimefanya mimi. Travis akamjibu askari huyo ambaye alitikisa kichwa kumsikitikia na kuondoka taratibu. Macho ya Travis yakarudi kwenye chumba cha mahabusu alichowaacha wale jamaa vikitazamana, huku wote wakiwa wako nyuma ya nondo wakiwa hoi hawana hali tena, wakimtazama kiunyonge. Na wakati huo akina Mr. Kaz akiwa amefuatana na Nancy aliyekuwa secretary Travis kuja kumuona, wakasimama na kumtazama akiwa yuko nyuma ya nondo. Unaendeleaje Travis? Aliulizwa. Ah, salama tu Mr. Kaz, vipi wewe? Ah, nipo vizuri pia, pole. Asante sana. Nancy. Abe boss. Nancy alitikia kiunyonge. Unaendeleaje? Sijambo boss, nimekuja kukuona na Mr. Kazi akaomba tufuatane wote. Asante kwa kuja kunitizama. Usijali. Tuko pamoja na nipo najaribu kufuatilia tu mwanasheria mzuri wa kuweza kusimamia kesi yako itakapokuwa siku sio nyingi. Wala usijali Mr. Kazi, nitashughulikia tu mwenyewe. Hapana, wewe upo ndani, utashughulikiaje sasa hilo swala? Acha tukusaidie, ingawa ulikataa ushauri wangu Travis. Usingefika hapa. Ila bado ni nafasi ya kuweza kufanya hivyo na ukatoka huko ndani. Naelewa Mr. Kazi, lakini kufanya hivyo kutamaanisha ni kweli nimeyatendayo, lakini mimi wala sijatenda kabisa na sijutii kabisa hilo, hata usijali. It's okay, nafikiri kwamba ni tafadhali muda wa kuonana umeisha. Askari akamkatisha Mr. Kazi akiwataarifu pamoja na Nancy. Tunaenda bosi, Nancy alisema. Basi mpaka wakati mwingine Travis, eh? Asanteni sana Mr. Kazi na Nancy kwa kujali kwenu. Aliwajibu kwa kitabasamu. Wawili hao wakaondoka taratibu kwa Mr. Kazi akijishikashika tumbo lake kubwa, yani kitambi.
Wakatoka mpaka nje ya kituo akisimama kwenye gari lake kubwa na la kifahari. Akamgeukia Nancy na kumtazama. Unamhitaji bosi mtu ambaye tayari ameshaachia kiti? Mimi ndio bosi wako sasa hivi Nancy. Lakini bado mashtaka yake hajathibitishwa Mr. Kazi. Inawezekana ikawa kweli au si kweli pia. Ah, unanifurahisha. Kweli au si kweli wakati saini ni ya kwake kabisa kwenye zile nyaraka. Hebu mzee huyo alikatiza sentensi yake baada ya simu yake kuita mfukoni, akaitazama na kwenda pembeni kuzungumza kwenye kona moja hivi, akionekana kabisa kwamba hataki Nancy asikie mazungumzo yake na huyo mtu aliyempigia. Huyo mzee mbona na mashaka naye? Mambo gani ya asili ambayo anataka kuzungumza pembeni na anaonekana kwamba alikuwa anakitaka sana hiki cheo hiki. Akasogea taratibu na kwenda mpaka kwenye kona aliposimama, akajibanza na kumsikiliza. Hujanimaliza pesa yangu Mr. Kazi kwa kazi ambayo nimefanya. Na mimi sipendi kabisa longolongo kwenye habari za malipo. Nitakulipa pesa yako usijali. Ndio nimetoka kumuona huyo jamaa hapa. Ile saini umeipatia vizuri kabisa, ni kila mtu anaamini kwamba ni ya kwake. Wewe ni mtu hatari sana Mandevu aisee. Ngoja niende benki nitakutumia muda huu. Nasubiri. Mwanaume alimjibu upande wa pili wa simu na kuikata, na Nancy akaondoka haraka haraka kwa mwendo wa kunyata, asijagunduliwa kwamba alikuwa anasikiliza maongezi yake. Akarudi kwenye gari na kuzuga kwamba alikuwa anaongea na simu. Na Mr. Kazi akarudi na kuingia kwenye gari. Nancy naye akafuata na kufunga mkanda wa gari huku akiwa anamtizama mwanaume huyo. Kumbe mipango ni ya huyu. Lazima nifuatilie nimjue huyo madevu ni nani. Nancy aliongea kimoyomoyo. Mwanadada Faria anafumbua macho taratibu baada ya kupoteza fahamu kwa takriban masaa mawili. Na uzuri au ubaya hakuna aliyekuwa ameingia chumbani kwake kwa muda wote huo zaidi ya Mike ambaye alikuwa anamchungulia kwa wasiwasi mara kadhaa kujaribu kuona kama amezinduka au la. Akaa kitako na kujinamia kwa akiwa anajipiga piga kifuani akiwa bado amebanwa na pumzi. Akazitafuta dawa zake kwa mwendo wa kobe zikiwa ziko ndani ya pochi yake, lakini akashindwa kufikia mkoba na kujikuta akilegea na kuanguka chini. Na wakati wa Beatrice ambaye alikuwa akikatiza kwenye korido akitokea chumbani kwa Tanya akasikia kishindo chumbani mwa dada huyo. Akasimama na kusikiza vyema, kisha akagonga mlango na kufungua taratibu. Faria aliita akichungulia, na ndipo alipomwona mwanadada huyo akiwa amelala chini chali. Akashtuka na kumkimbilia pale chini. Nakosa pumzi. Dawa zangu naomba, aliongea kwa sauti ya chini sana. Ziko wapi? Kwenye pochi yangu, alijibu Beatrice. Akaifuata pochi mwanadada huyo akaipekua pekua na kutoa dawa zake na kumletea na maji yaliyokuwa hapo kwenye chupa na kumsaidia kumnywesha, kisha akamuinua taratibu na kumlaza kitandani kwake. Tukupeleke hospitali? Hapana, imetosha. Huu ni ugonjwa wangu tu. Asante kwa msaada wako, alijibu Beatrice akiwa anamtizama mwanadada huyo kwa kumsikitikia. Inakutokea mara kwa mara? Ndio. Sitakiwi kufanya kazi za nguvu na shughuli yote ile ambayo itasababisha mapigo yangu ya moyo kwenda kasi na au kunichosha kiujumla. Oh, pole sana jamani. Asante, kawaida. Ndio nilivyozaliwa, alimwambia. Kumbe ni kweli mwanangu Tausi nilimuhisi vibaya bure, kumbe ni kweli huyu dada ni mgonjwa na pale alikuwa anamsaidia tu, lakini sawa. Hilo lilipita. Je, vipi kuhusu ile video chafu niliyokuwa nimetumia kumuonyesha yule mwanamke hana nguo na yupo na mume wangu? Yule mwanamke ni nani hasa na ni kwa nini yupo na mume wangu na alionekanika kutulia tu? Beatrice alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu akashusha pumzi huku akimwangalia Faria. Upande wa pili, ndani ya hospitali ya serikali, wauguzi na manesi, madaktari walikuwa wanapishana sambamba na wagonjwa waliokuwa wameenda kupata huduma na watu ambao walikuwa wamewasindikiza. Dokta, dokta. Muuguzi yani nesi mmoja alimkimbilia daktari nyuma nyuma. Oh, nesi, vipi, kuna nini? Yule mgonjwa mwanamke aliyepata ajali ya gari amezinduka. Kazinduka? Twende mara moja. Daktari aligairisha safari yake na kurudi wodini mbio mbio akiongozana na muuguzi ya nesi huyo. Mama mmoja msamaria mwema aliyemleta mgonjwa huyo aliyepata ajali alisimama alipomwona muuguzi na daktari wakiwa wanakuja mbio mbio. Daktari, nesi, mgonjwa amepata nafuu? Ya, ndio tunaenda kumtazama hapa. Nesi ameniambia kama amezinduka. Ui, Mungu mwema jamani. Mama huyo aliongea, daktari na muuguzi nesi wakaingia mpaka wodini na kuwakuta wengine watatu wakiwa wamemzunguka mgonjwa huyo ambaye alikuwa amefumba macho akiwa amefungwa bandage kubwa kichwani na kwenye mkono wa kulia kutokana na majeraha ya ajali ya gari aliyokuwa ameipata. Kwa mwingine ila alikuwa ni Georgina ambaye aligeuza geuza macho kuwatizama daktari na wauguzi ambao waliomzunguka. Unaendeleaje? Unajisikiaje? Daktari akamuuliza huku akiwa anamshika mkono, lakini ghafla akapigwa na ngumi nzito iliyomkosa kosa, akarudi kinyume nyume, wote wakashtuka. Nakwambia utanikoma wewe. Yaani Beatrice, unampa uji wa moto Tanya alafu haumpozei?
Nitakupiga. Tafisi, njoo. Nikita anakuita huku. Georgina aliongea maneno yasiyoeleweka huku akiwa anacheka mwenyewe. Daktari akatazamana na wauguzi hao wanne. Daktari, kulikoni? Hakuna mtu hapa. Amesharukwa na akili huyu. Ubongo ulitikiswa sana. Daktari alisikitika. Nimekwambia mwache tanya wangu, nitakupiga. Sitaki, mwache tanya wangu, mwache. Kwani ni mtoto wako huyo? Ni mtoto wangu mimi hapa mwenyewe. Georgina aliongea kilalamika mwenyewe bila hata kuongeleshwa na mtu. Maskini, kumbe ajali hizi mbaya. Dada watu ndo kashaweuka hivyo ghafla tu binivu. Utazana amelogwa vile yani. Muuguzi mmoja alisikitika sana. Utajuaje? Labda kweli amelogwa ila ikasingiziwa tu ajali. Wanawake tuna mambo mengi sana, usikute sponsor alikuwa mume wa mtu hapo, alafu mwenye mume mwenyewe kaamua tu kumtupia jini ili lipitie kwenye ajali umomo. Muuguzi mwingine alichangia mada, wenzake wakamuitikia kwa kutikisa vichwa kubaliana na maoni yake. Daktari akawageukia na kuwasikitikia. Inasikitisha sana kuona watu na taaluma zenu na elimu zenu zote mnakaa mnawaza tu kuhusu mambo ya uchawi kama mjasoma vile. Nyie kama ndo ambao mnawaza ujinga huo, je, hao wasioingia darasani wawaze nini labda? Daktari, useme hivyo, uchawi upo. Oho, hakuna cha uchawi wala bibi yake uchawi. Amepata majeraha kichwani, ubongo umetikiswa na ndio maana amepata tatizo hilo. Hebu niende kwenye majukumu yangu mengine nikazungumze kwanza na waliomleta, mmoja abaki humu ndani akiwa anamtazama huyu mgonjwa. Sawa dokta. Walijibu watatu kati yao wakatoka na daktari kwenye chumba hicho, mmoja akabaki kumtazama Georgina. Yule mama aliyemleta Georgina hospitali baada ya kusaidiwa katika ajali akasimama alipokuwa amemwona daktari anakuja, na wakati huo askari kutoka jeshi la polisi wakawa wanaingia ndani ya hospitali hiyo, wakasogea mpaka kwenye mlango wa wodi hiyo wakiwa watatu wamevalia sare, wawili wa kike, mmoja akiwa wa kiume. Daktari, vipi mgonjwa anaendeleaje? Mama huyo akamuuliza. Anaendelea vizuri tu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amezinduka kwenye usingizi mzito ambao ni nusu ya kifo, nusu mzima. Kitaalamu tunaita koma. Oh, asante sana Mungu jamani kwa jinsi ile gari lilivyokuwa limepondeka mbele ya ise, lilivyokuwa limeharibika, sikuzani kabisa kama itangeweza kutoka salama. Ila ni daktari. Mama huyo aliuliza kwa wasiwasi, huku askari nao wakiwa makini kusikiliza kabla hajasalimia. Ila amepatwa na tatizo la kueuka. Amekuwa chizi, anaongea maneno ya ajabu ajabu tu. Jamani, amekuwa chizi tena jamani. Ndio, amepatwa na tatizo la kueuka kutokana na mtikisiko mkubwa wa ubongo aliokuwa ameupata. Samahani, simu yangu inaita dakika mbili. Daktari akapokea simu na kwenda pembeni kuzungumza na aliyempigia, akamwacha yule mama pamoja na askari wakiwa wamesimama pamoja. Habari za leo mama, askari walimsalimia. Salama tu jamani mafande. Tulikuwa tunataka kujua kuhusu habari za huyu manusura wa ajali, jinsi ilivyokuwa mpaka ukamfikisha hapa, kama unamfahamu au una taarifa zake zote zile. Hapana afande, huyu mwanamke wala simfahamu. Ni kwamba tu nilikuwa na mimi barabarani na gari langu nikaona ile ajali ndo nikaamua kumsaidia pamoja na watu wengine, nikawa nimemchukua kwenye gari, ingawa watu wengine niliofuatana nao waliniambia kwamba wanatoka kidogo watarudi, ila mpaka sasa hivi nashangaa hakuna aliyerudi, nimebaki mimi peke yangu tu. Mmoja aliongea huku askari mmoja akiandika maelekezo. Oh, sawa. Na umejaribu labda kutafiti kuhusu ndugu zake au watu wanaomfahamu? Askari akamuuliza tena, na wakati huo huo simu ya mwanamume huyo ikaita kwenye mkoba akaitoa. Samahani afande, mume wangu huyo hapa, naomba niongee naye dakika moja. Akamwambia. Bila samahani. Walimjibu mama huyo aliyewaacha, huku simu yake ikiendelea kuita bila kuipokea. Akazunguka kwa nyuma na kuikata simu hiyo, kisha akawachungulia askari kama walikuwa wanamfuatilia au hawamchungulii. Ah, mtu mwenyewe nimeshasikia kama ameweuka, sasa niendelee kukaa tu hapa nifanye nini? Naondoka zangu mimi. Baki na zigo lenu hilo. Nimeshasaidia imetosha. Wengine wamenisusia mzigo na kunitoroka, na mimi ngoja basi niwasekezie nyinyi. Nina familia mimi nyumbani inanitegemea. Yaani kujibu majukumu ya watu nisiowajua, haka inahusu. Mama huyo aliweka vizuri mkoba wake begani na kuanza kuondoka mbio mbio akitoka ndani ya hospitali hiyo, wakitazama nyuma kama askari walikuwa wanamfuatilia. Huyo mama mbona arudi? Si alisema kwamba anaongea na simu na mumewe kidogo tu, mbona sasa dakika 5 zimeshakatika na hajarudi? Askari wa kiume aliwauliza wenzake wawili wa kike. Ah, ngoja nikamtizame. Mmoja alitoka kwenda kuangalia na kurudi. Ah, umeona huyo mama? Nimuone wapi? Ameshatoroka huyo, hayupo tena hapa. Aliwajibu wakatazamana na kujikuna vichwa vyao. Oh, mafande, ngoja kwanza nikatazama ile mgonjwa alafu nije kuwapa habari ili taratibu za kuruhusiwa hapo hospitali zifanyike mara moja. Daktari aliwaambia alipokuwa amewakuta wamesimama nje wanamsubiri, wakatikisa vichwa vyao kumuitikia, akawapita na kuingia wodini. Ndugu zangu, hili jambo mimi naona kabisa tuondokeni tu hapa. Huyo kichaa kitolewa humo wodini itakuwa ni mzigo wetu. Yule mama ndo kashaondoka hivyo, sasa unadhani kwamba sisi tutampeleka wapi saizi? Askari mmoja wa kike alitoa maoni. Ah, Na mimi nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo, yani hapa sisi nao si tuondoke tu, tutajua tu cha kusema huko kwa yani. Wa kiume aliunga mkono. Jamani, ninyi kesi hatujamaliza hii. Nataka muondoke mwende wapi sasa? Mwenzao wa kike aliwauliza. Wewe kama baki baki tu, afande tuenzetu. Huyo kichaa akiruhusiwa humo ndani utambeba kichwani. Wenzake walimjibu akiondoka, askari wa kiume na wa kike wakimwacha mwenzao wa kike akiwa anawasikitikia tu huku akiwa amejishika kiuno. Sasa hata kama nikibaki hapa na mimi huyo kichaa akiruhusiwa nitampeleka wapi? Ngoja niondoke miewe. Askari huyo aliyebaki naye akaanza kuchanja mbuga akiondoka akiwafuata askari wenzake wawili nyuma nyuma. Daktari akatoka wodini taratibu. Ha, hawa watu wameenda wapi tena, mbona hakuna hata mmoja hapa? Alijiuliza akibaki ametoa macho. Kuna kucha mapema asubuhi, Travis akiwa amejinamia amekaa kitako kwenye chumba chake cha mahabusu akiwa anauchapa usingizi ambao aliupata kwa kuchelewa sana usiku. Aligongewa mlango huo wa nondo na askari, akainua uso wake huku macho yakiwa mazito na kukutana na mkewe Beatrice ambaye alikuwa amekuja mapema saa 12 akiwa na kapu lake lenye hotpot la chakula, chupa ya chai, kikombe na sahani na kijiko, akiwa ameongozana na askari. Una dakika 3 tu za kuweza kuzungumza na mmeo, askari alimwambia. Nashukuru afande, alijibu askari huyo alikuwa ameondoka taratibu na kuacha wawili hao wazungumze. Mke wangu. Abe mume wangu, umeamkaje? Nipo vizuri tu. Vipi wewe mke wangu, unaendeleaje? Sijambo, aliongea akiwa analembwa lembwa macho yake akionekanika kujawa na usingizi. Be, ulilala usiku kweli wewe? Nilala kidogo mume wangu. Unaonekana kabisa umeelemewa wewe. Ulale mke wangu, wewe ni mjamzito sasa hivi, unahitaji upate muda mwingi wa kuweza kupumzika kwa sababu ya afya yako na mtoto wetu tumboni. Nilikosa tu usingizi mume wangu, nimekuletea chakula hiki hapa. Ungemwagiza Grace au mtu yeyote yule pale nyumbani angeleta tu kuliko kuanza kusumbuka wewe mwenyewe. Grace ameenda kufuatilia masuala ya shule ya Tanya, atakuja baadaye. Mike ndiye ambaye aliyenileta hapa mimi. Oh sawa, asante sana mke wangu kwa chakula. Travis alimshukuru mkewe ambaye alitoa bakuli la chakula akitaka kumpatia mumewe, lakini fimbo ya askari ikagusa hotpot hilo. Beatrice na Travis mumewe wote wakainua uso na kukutana na yule askari mwanaume mnoko kweli kweli. Hakuna kupeana chakula hapa. Atakula ugali na maharage ya hapa hapa kituo cha polisi wanayokula wenzake, aliwaambia. Nje ya kituo hicho kikubwa cha polisi mita kadhaa, mwanamama Nikita alikuwa amekaa kwenye kibanda kimoja cha vinywaji akinywa juisi kwa mlija, huku macho yote yakiwa hapo kwenye kituo hicho cha polisi, akiwa ameona gari alilokuwa amepanda mwanadada Beatrice lipo nje ya kituo hicho. Wow, kumbe mmeona kabisa na gari umenunulia Beatrice. Naona swala la Bibi Tanya kujua habari hizi mmenipatia na kunishinda hazijamfikia na hajui lolote, lakini nipo hapa pia kusababisha jambo lolote litokee ili tu ikiwezekana na wewe pia uungane na mumeo mahabusu hapo. Nikita aliongea huku akivuta juisi kwa mlija. Mwanadada Beatrice alitoka ndani ya kituo cha polisi taratibu baada ya kuonana na mumewe Travis, akaelekea kwenye gari huku akijifuta machozi yalikuwa akimlengalenga machoni. Akafunguliwa mlango na kijana Mike ambaye alikuwa akimsubiri ndani ya gari. Akaingia akiwa na kapu lake la chakula na chai ambalo likataliwa na askari asimpe mwanaume huyo. Vipi, anaendeleaje shemeji? Yupo. Analiza kutoka? Sijajua Mike, hata sielewi, nipo njia panda na chakula amekataa nisimpe. Alijibu kwa kuwa anataka kujifuta machozi kwa mkono, lakini Mike akamshika kumzuia. Pole sana, chukua hii hapa. Akampa leso. Hapana Mike, asante. No, usitumie mkono wako utajiumiza na kuondoa muonekano wako mzuri. Chukua tu hapa, haina shida, nina kingine cha ziada hapa. Asante sana Mike. Alipokea kitambaa na Mike akakanyaga mafuta na kuliondoa gari taratibu kutoka kwenye eneo hilo la kituo cha polisi. Ndipo mwanamama Nikita akasimama na kutazama wakati gari likiondoka akiwa ameacha kunywa juisi. Oh, nilizani upo mwenyewe, kumbe upo na mtu mwingine. Basi bahati yako, maana nilikuwa nataka nikusababishie tukio hilo ambalo mwenyewe ungeshangaa tu Beatrice. Ila usijali, bado siku zipo za kutosha. Alitabasamu na kuita bajaji ambayo ilikuwa ikipita karibu yake akaingia. Tunaenda wapi bosi? Lifuate ile gari dogo jekundu mpaka litakapoishia. Bila shaka bosi wangu. Dereva bajaji alijibu na kuondoa bajaji kwa kasi akiwa anafuata gari hilo jekundu la mwanadada Beatrice kama alivyokuwa ameagiza. Upande mwingine ofisini mwanadada Nancy alikuwa na tumbo lake dogo lililokuwa limeanza kukua na kuelekea mpaka ofisini kwa Mr. Kazi ambaye ndiye mwenyekiti mtendaji na CEO wa kampuni, akiwa amechukua tena nafasi ya Travis ambaye bado yuko mahabusu kwenye kituo hicho cha polisi akisubiri kufunguliwa mashtaka kwa kesi inayomkabili. Alibisha mlango na kukaribishwa akaingia. Habari bosi. Safi Nancy, unaendeleaje mrembo? Naendelea vizuri tu bosi. Niambie mrembo, vipi, unahitaji chochote kile kutoka kwangu? Sema tu nitakupa.
Amna, nataka tu kuzungumza na wewe maili matatu tu, hasa kuhusu lile jambo ulilokuwa umenieleza lile. Kuhusu ombi langu kwako? Ndio boss, kuhusu lile ombi lako. Nancy alimjibu mwanaume huyo wa makamo huku akiwa anang'ata kucha za vidole kwa aibu, akiwa amewahi kutongozwa naye kabla. Wow, Nancy. Sitegemea kama tutakubali wakati huu kama huu. Aisee, naona kabisa kama vile naota. Imekuwaje kwani labda? Hamna, nimeamua tu. Vizuri sana, nakushukuru. Njoo basi ete. Njoo tu nikwambie kitu hapa. Njoo kaa hapa, njoo kaa hapa. Alimuonyesha mapajani akamuita ampakato azungumze vizuri huku simu ya bosi huyo ikiwa iko mezani kwake. Naogopa bwana bosi hapa ofisini. Ah, si unaogopa nini? Kuna gari nzuri nataka nikuagizie wiki ijayo kama zawadi. Mtoto mzuri kama wewe huwezi kabisa kuwa na mimi alafu ukaendelea kuendesha tu vi Toyota sijui vya Steve. Kweli? Kweli, kwa nini kudanganya nasi? Njoo basi kidogo. Sawa. Alimjibu na kusogea taratibu na kukaa miguuni mwa mwanaume huyo kwenye mapaja yake taratibu, akiwa amevalia sketi fupi iliyoacha mapaja yake manene wazi na blouse ambayo alifungua vifungo vya juu na kuacha matiti yake akiwa anachungulia kidogo, akimchanganya Mr. Kazi ambaye alimshika kiuno na kuanza kumpapasa papasa. Yaani siamini macho yangu Nancy, kama kweli leo hii umenikubalia ombi langu. Nitakupa zawadi hizo ambazo hutaamini kabisa. Nancy aliguna huko akilalamika. Ah, mtoto hapo nimekushika tu kitandani, si utaniua mimi mzee wako wewe? Hamna, najisikia vibaya. Nini shida? Nahisi kama ukavu kooni hapa panakaba hivi. Panakaba? Ndio, nahitaji maji tafadhali. Oh, maji yangu haya hapa kunywa. Hapana, yako ni ya baridi bwana. Waga natumia uvuguvugu. Haina shida, kaa hapa basi nikakutafutie maji nimwagize mtu hapo nje tena. Ai, simwagizi mtu. Atakuja kutuharibia maongezi yetu bure pindi atakapokuwa amerudi. Naenda mimi mwenyewe kukununulia maji. Subiri hapa hapo usitoke, sawa? Dakika chache tu na usimruhusu mtu yeyote yule kuingia humo ofisini. Ofisini kwangu alafu na kufungia kwa nje kidogo, eh? Mr. Kazi aliongea na Nancy akamuitikia kwa kutikisa kichwa, akamuinua na kumkalisha kwenye kiti chake taratibu, kisha akaiweka tai yake vizuri na kutoka ofisini kwake mbio mbio, akiufunga mlango kwa nje na kumwacha mwanadada huyo kwa ndani. Basi unajiona mshindi mwenyewe hapo, imekula kwako Mr. Kazi. Nancy alisonya na kuivuta simu ya bosi wake huyo ambayo ilikuwa inawaka ikiwa imeingia message. Kwa bahati nzuri haikuwekewa ulinzi wowote kwa wakati huo, maana alikuwa ametoka kuitumia muda sio mrefu, sikio kikiwa kinawaka. Akafungua kwenye sehemu za simu zilizopigwa na kuangalia ule muda aliokuwa amempigia mtu kule kituo cha polisi, maana aliunakili kwenye kitabu chake ndari na kuikuta namba hiyo ya simu ambayo ilikuwa imeseviwa kwa jina la Madevu Mkono wa Dhahabu, ikiwa ni namba iliyohusika kutia saini fake ya Travis kwenye nyaraka haramu za kusafirisha madawa ya kulevya ya mihadarati na kumsababishia mwanaume huyo kesi nzito ambayo imemfanya awekwe ndani akinyimwa kabisa mpaka dhamana. Alipochukua akarudia simu Mr. Kazi pale pale ilipokuwa, na muda huo mlango ukafunguliwa na bosi wake akaingia akiwa na maji ya kunywa ya chupa mkononi. Pole, nimechelewa kidogo, unajisikiaje sasa hivi? Ah, najisikia angalau kidogo. Haya, kunywa maji hapa mrembo. Asante sana boss. Alimjibu akipokea chupa hiyo ya maji safi na kunywa huku Mr. Kazi akimtazama. Unajisikiaje sasa? Najisikia vizuri ila nahisi kichefuchefu, nataka kwenda kutapika. Sawa, nenda tu alafu ukirudi utakapomaliza utanikuta hapa pana kusubiri, sawa? Leo nataka tutoke tukale chakula cha jioni hotelini. Mr. Kazi alicheka cheka na Nancy akatoka taratibu kwenye ofisi ya bosi huyo. Unafikiri kwamba utanipata tena Mr. Kazi? Ndio imetoka hiyo. Nilichokuwa nakitaka nimeshakipata. Aliongea mwenyewe akiwa nje ya ofisi hiyo na kuondoka taratibu kwa mwendo wa madaha akiwa amevalia viatu vya visigino virefu, yani high heels, mchuchumio aka. Leo aisee nitafaidi vitu mimi. Yaani mtoto wa kike amekubali. Aisee leo lazima nipambane nikeshe naye tu mpaka asahau kabisa siku moja alilala na Mr. Kazi kama ilivyo jina langu mwenyewe. Mkubwa wa umri lakini mwenye kazi nzito. Mr. Kazi aliongea mwenyewe akiwa amejishika kiuno, amebaki ofisini kwake huku akiwa anatikisa tikisa kichwa chake. Upande mwingine wa hospitali daktari alikuwa ofisini kwake anapitia pitia mafaili kadhaa, ndipo muuguzi Agnes alimgongea mlango na kumruhusu aingie. Dokta, naam nurse. Yule mgonjwa chizi tunamfanyaje sasa? Nimeongea na mtu wa upande wa wagonjwa wa akili, wanakuja kumchukua. Hatuwezi kabisa kuendelea kukaa naye hapa, atatusumbua sasa. Hodi, mlango uligongwa kabla daktari huyo hajamaliza kauli yake. Nafikiri ndio hao hapo, karibu, alijibu na wakaingia watu watatu kutoka kwenye mstari wa wagonjwa wa akili. Habari za hapa dokta. Nurse, tumekuja kumuona huyo mwanamke uliyetupa taarifa zake kidogo ili tujue kama tutafanyaje. Karibuni sana. Twendeni nikaoneshe, maana ndugu zake waliomleta wamemtelekeza hapa tu. Daktari huyo aliongea akiinuka taratibu kwenye kiti chake na kufuatana na hao wanaotoka ofisini kwake mpaka kwenye wodi ile ambayo alikuwa amelazwa Georgina.
Walipofungua akamkuta nesi aliyekuwa akimtazama akiwa ameanguka chini chali, amepoteza fahamu, na mgonjwa yani Georgina hayupo kitandani na wodini. Wote walishikwa na butwaa na kutazamana, kisha wakatoka mbio mbio kwenda kumtafuta Georgina. Nimesema Thomas tukanunue basi pizza pale tule, mimi na njaa inaniuma. Travis huyo anakuja, nificha haraka haraka, na Tanya ameenda shule kunywa uje. Beatrice sijui ndiye nani, simpendi ila Nikita nampenda kidogo. Mwanamama Georgina alikuwa yuko nje ya hospitali na sare zake za wagonjwa tena na shuka moja la hospitali, akiondoka huko anaongea mwenyewe maneno yasiyoeleweka lakini yaliyochanganyika na hatua za kweli na wahusika halisi waliowahi kuhusika kwenye maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Akiwa ametoroka na kumbamiza nesi kwa kitanda alichokuwa amelazwa ambacho kilikuwa cha kufiatuka. Wauguzi kadhaa walimuona wakimkimbiza lakini wakamkosa, na kwa kuwa alikuwa ni mkali akiwa ameshika mabomba ya sindano kadhaa yasiyokuwa na dawa. Watu mjini wakabaki wanamtizama kwa mshangao akiwa yuko pekupeku, hana hata viatu, anatembea katikati ya mji. Mume wangu, si unaona ubishi wako sasa? Na hii foleni yaani sijui tutafika saa ngapi. Nilikwambia mimi tungepitia kule feri, wewe ukang'ang'ana tu kuangalia sasa. Tunapoteza muda tu hapa. Mwanamke mmoja alimlaumu mumewe akiwa wako ndani ya gari lao dogo. Umeshaanza maneno maneno, kwani hii foleni tutakaa siku nzima hapa au? Hebu nyamaza, sipendi makelele. Mumewe alimjibu mkewe huyo ambaye alibinua midomo. Mijanaume mingine bwana, haishauliki sijui ipoje yani. Mwanamke huyo aliongea kwa sauti ya chini akinong'ona mumewe akizani kwamba hajamsikia kutokana na mgurumo wa gari. Unasemaje mwanamke? Umeniita binani? Aka, mimi sijaongea chochote kile mbona? Hujaongea wakati nimekusikia mpumbavu mmoja wewe. Mwanaume huyo aliongea kwa hasira na kumzaba mkewe kofi la kushtukiza ambaye alikuwa amekaa kwenye siti za nyuma. Mbona nipige jamani? Uwe, alianza kulia. Na kupiga kwa sababu hauna adabu. Domo lako limejaa mavi tu linalopuka rupuka tu chochote kile. Na nataka nirudi nyumbani, safari yenyewe sitaki tena, nirudishe. Alianza kulia. Rudi tu, hujakatazwa, mlango uko wazi, shuka uende. Akurudisha nani malaya wewe? Mwanaume huyo aliongea huku wote wakionekana wamelewa, na ndipo mwanaume huyo wakati akijiliza huku akiwa amegeukia dirishani akatoa macho na kushtuka kwa alichokiona. Georgina alitoka kwa mshangao alipomwona mwanamke anapita karibu na gari lao dirishani akiwa amevaa nguo sare za hospitali, ana bandage kichwani na mkononi huku akiwa anaongea mwenyewe. Alikuwa ni rafiki shoga yake yule aliyemshawishi atoke kwenye ndoa yake na kumuunganisha kwa vijana wadogo akiwemo Thomas. Georgina ndo nani? Shoga yangu huyu hapa maskini, sijui amepatwa na nini, ngoja ikamchukue. Umchukue umlete wapi? Ndani ya gari, gari langu mimi. Huyo Taira, tafuta tu usafiri mwingine. Mumewe alimjibu. Mke huyo alifungua mlango wa gari bila kujali na kutoka mbio mbio kwenda kumkimbilia Georgina. Mumewe akaondoa gari akigoma kabisa kumsubiri. Georgina, Georgina. Mwanamke huyo alimuita akiwa anamkimbilia nyuma nyuma mbio mbio. Georgina aligeuka. Unamfuata nani? Nimekuambia sitaki kucheza na wewe Rede, sitaki mimi. Akamjibu kwa ukali mpaka rafiki shoga yake huyo wa siku nyingi akasimama akimwogopa. Umepata nini jamani Georgina? Umekuwa chizi. Ai jamani. Alijishika mikono kichwani akiwa anasikitika. Dada vipi, unamfahamu? Vijana bodaboda alimuuliza. Ndio namfahamu vizuri tu, ni shoga yangu wa siku nyingi sana. Hapa katikati tulipotezana baada ya kutofautiana. Una shilingi ngapi tukamatie? Nitamweza kweli? Asije kanipiga. Amna, tutamtia kamba afurukuti huyo. Sawa. Nikamatie nitawapa chochote kitu. Wadawe, kazi hapa ise faster faster. Mmoja aliwaambia wenzake wakashuka kwenye pikipiki zao za abiria alimaarufu kwa jina la bodaboda na kuanza kumkimbiza Georgina ambaye alipoona anafuatwa naye akaanza kuwakimbia. Rafiki yake huyo wa siku nyingi naye akaanza kufuata nyuma nyuma kuhakikisha kwamba Georgina anatiwa nguvuni. Kuna kucha mapema asubuhi siku ya pili ya Travis kulala ndani ya mahabusu kwenye kituo cha polisi, mwanadada Beatrice alikuwa jikoni akimalizia kuandaa chai kwa ajili ya kumpeleka mumewe huyo Grace. Akasogea na kusimama kwenye mlango wa jiko akimtizama wifi yake huyo aliyekuwa anahangaika kumwandalia mumewe chakula. Wifi, acha nikusaidie. Hamna Grace, wewe acha tu. Lakini jana si hawakukubali chakula chako kupeleka pale, sasa leo si yale yale tu hata kama ukipeleka. Leo nitaomba mpaka nitawapigia magoti wamruhusu mume wangu ale chakula changu mimi. Iko chakula chao sijui kama kinamtosha hata sijui kama kina usalama gani. Wifi, usijali kaka anatoka tu. Kwani baba yuko wapi? Hospitalini au kwani mbona mama anampelekea chakula? Walisikia swali walipogeuka nyuma wakakutana na mtoto Tanya ambaye Aliwatazama akingoja jibu kutoka kwao. Tanya mtoto mzuri. Babako amebanwa na kazi tu, wala hata hayupo hospitali. Haumwi, ni mzima tu afya. Tele kabisa. Grace akamjibu kwa kana mnyanyua na kumbeba mikononi mtoto huyo ambaye alitikisa kichwa kubaliana na jibu alilokuwa amepewa. Na ndipo aliposikia kelele nje kutoka kwa mlinzi maneno, wakashtuka na kutoka jikoni mbio mbio kwenda nje kutazama kujua kulikoni. Walipotazama mlangoni walikutana mlinzi huyo akiwa anarukaruka na kuamini macho yao walipotazama vyema na kumwona baba mwenye nyumba Travis akiwa amesimama mlangoni. Wifi Grace, abe wifi yangu be. Na hota ni kweli? Hauoti wifi yangu, unachokiona wewe ndicho na mimi nakiona hicho hicho. Labda kama kuna ndoto ambazo watu wawili wanaweza kuota kwa usiku mmoja na muda mmoja siku hizi labda. Dari, dari. Tanya alishuka mikononi mwa shangazi yake na kutoka mbio mbio akashuka kimkimbilia babake huyo getini. Ndipo Beatrice na wifi yake nao wakatoka mbio mbio kumkimbilia. Tanya, my beautiful daughter. Travis alicheka akifurahi na kutanua mikono yake kumpokea binti hiyo mikononi, akambeba juu juu na kumbusu shavuni. Daddy, ulikuwa wapi? Nilikuwa safarini binti yangu mzuri. Mbona umeumia sana jichoni hapa na hapo mkononi, ulipata ajali? Kidogo tu binti yangu mzuri, sio sana. Alimjibu na kutazama akiwaona mdogo wake Grace na Beatrice mkewe aliyekuwa nyuma yake wakija mbio mbio. Grace akamrukia kakake huyo alimanusura amwangushe. Kaka Travis. Grace mdogo wangu wa pekee. Nimefurahi kukuona umerudi, yani tulikuwa tunakuwaza hapa siku zote. Hizi wifi be halali vizuri kwa ajili yako tu mpaka anasinzia jikoni. Grace aliongea na macho ya Travis akamtazama mkewe ambaye alikuwa anakuja mbio mbio, lakini ghafla akafunga breki njiani na kusimama. Travis na Grace wote wakageuka na kumtazama wakitegemea naye angekuja na kumkumbatia, lakini haikuwa hivyo. Beatrice aligeuka na kurudi alipotoka. My love, Travis akamuita akimnyoshia mkono, lakini mwanadada huyo hakuitika, akaondoka mbio mbio huku akijifuta machozi machoni. Travis akabaki anashangaa tu akimtizama mdogo wake Grace ambaye aliinua mabega tu kumaanisha hajui chochote kile kinachoendelea. Oh, kumbe ndo umerudi. Sasa ndo wakati wa kuweza kutekeleza lile zoezi langu la mwisho kabisa, kujaribu bahati yangu ya kuonja penzi lako kisha nipotele mbali. Mike aliongea akiwa amesimama barabarani akitazama kinachoendelea getini. Bana. Lakini hii ni till death, yani mpaka kifo. Haijalishi wao wapindue vichwa wafanyaje, lakini safari ya Travis na Beatrice ni mpaka kifo. Watapata tabu sana. Beatrice alikimbilia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwao, akaingia ndani na kujifungia mlango wa ndani. Wakati Travis akamfuata na kutaka kufungua mlango wa chumbani kwao, lakini akakuta umefungwa. Be my love, umepatwa na nini? Mbona nimerudi alafu hauna furaha? Kuna shida gani be mke wangu? Aliuliza kwake anagonga mlango mara kadhaa bila kujibiwa kitu. Akatega sikio na kusikia kama kilio cha kwekwe kinaendelea ndani, akabaki anashangaa na Grace akaja nyuma yake. Kaka, ana nini wifi yako? Kila wakati anapokuwa anakuja kituo cha polisi shauku yake ilikuwa ni kuniona. Natoka sasa hivi, mbona nimerudi na hana furaha tena? Ndio kwanza analia na kunifungia mlango. Nini kinachoendelea hapa Grace? Hata mimi sielewi kaka, lakini wewe ndiye mwenye majibu hapo. Mimi ndiye mwenye majibu kivipi yani? Umemkosea nini wifi be kaka, hebu niambie. Sijamkosea chochote kile, labda ni yale aliyotoka kipindi kile kama hajasahau bado. Yapi hayo? Usitake mpaka niyataje Grace, nadhani kwamba najua. Be mke wangu, nifungulie mlango basi tuzungumze kidogo. Nadhani ungemwacha kwanza mpaka atakapokuwa sawa kaka. Siwezi, lazima nijue kinachomsibu sasa hivi. Kaendelea na mambo yako. Travis alimjibu mdogo wake na kumpita akimwacha akiwa amesimama pale pale. Amejishika kiuno akainua mabega na kuguna, kisha akageuka na kuondoka taratibu kama alivyokuwa ameambiwa. Mpaka akaangusha ufunguo wa ndani ambao aliokuwa amemfunga Beatrice na kufanikiwa kuweza kufungua mlango. Akaingia chumbani na kumkuta mke huyo akiwa amelala upande upande akiwa analia. Ikabidi akae pembeni yake na kumshika begani. Niache Travis. Alitolewa mkono wake kwa hasira. Hivi kwani sistahili kuambia kosa langu bei? Nini nilichokosea kwani? Si unijulishe nijue. Sihitaji kuongea nawe kwa chochote kile. Kwa hiyo vipi? Acha kulia basi kama huhitaji kuongea na mimi chochote kile, acha kulia. Na mimi unajua nitakachokifanya baada ya kurudi nyumbani na kukuta ukiwa na huzuni. Makasiriko, hasira, unajua kabisa kama nitafanya nini na kinachofuata ni kurudi tu kituo cha polisi nikaomba niongezee muda wa kukaa mahabusu tena hata kama sina kesi. Angalau basi hata miezi 6 hivi. Maneno haya ya Travis ilimfanya Beatrice amgeukie. Ndio unaongea vitu gani? Naongea vitu hivi ambavyo unavyovisikia Beatrice. Natumai kwamba utakuwa na amani sasa kwa sababu hautaki kuniambia chanzo cha kunikasirikia na kuanza kulia tu, hautaki kuniongelesha, hautaki Tuonane na mlango kanifungia kabisa. Kuna faida gani sasa mimi kuendelea kukaa hapa tena? Hakuna. Narudi kituo cha polisi sasa hivi. Tafadhali sihitaji kutembelewa tena. Yaani kule kuna ugali na maharage, ingawa mabaya na maharage yamepukuswa tu na kuoza, lakini ni bora tu kuliko chakula kizuri cha hapa kisichokuwa na amani. Kwa heri. Travis aliongea na kufungua mlango akatoka, na Beatrice akaamka kitandani haraka haraka na kukimbilia mbio mbio akaufungua mlango. Travis, Travis unaenda wapi? Alimshika mkono na kumvuta. Niache Beatrice, nimeshakuaga. Ndio unataka kufanya nini sasa? Kwani vipi? Wewe si ulikuwa hautaki kuzungumza na mimi be? Imekuwaje sasa? Ni hasira tu mume wangu, usiende huko kituo cha polisi. Alimwambia akimwachia mkono na kugeuka kurejea chumbani kiunyonge. Travis ambaye alikuwa amesimama akatazama pembeni akamwona Mike na upande mwingine mwanadada Faria wanawatizama tu kwa wakiwa wanazuka kama vile wanaendelea na shughuli zao nyingine. Akarudi chumbani haraka haraka na kumkuta Beatrice mkewe akiwa amekaa kitandani amejinamia, akakaa pembeni yake. Nini tatizo? Tazama hiyo. Ni nini? Nahitaji majibu ya kueleweka. Usifikiri hasira zimeniisha kwa kukuzuia usiende huko ulipokuwa unataka kwenda. Alimwambia akimpa simu yake ya mkononi akiwa ameitegesha ile video aliyokuwa ametumiwa. Ni ya nini? Tazama tu, hakuna haja ya maswali hapa Travis. Alijibiwa na kuifungua video na kuanza kuitazama, akajionea akiwa amekaa kwenye kochi, mikono ikiwa iko nyuma, huku mwanamke aliyekuwa yuko uchi hajavaa chochote kile akamkalia mapajani akimpapasa papasa na kumuongelesha, ingawa sauti ilikuwa imetolewa na mwanamke huyo na sura yake ilikuwa imezibwa asijulikane. Georgina? Travis akashtuka akiwa ametoa macho. Georgina, kafuata nini kwenye maongezi yetu hapa? Ndio wewe unayemuona hapa. Travis mwanangu, kwa hiyo unaona kwamba mimi ni mjinga sana wa kunidanganya, si ndio? Siwezi kukuona mjinga na siwezi kudanganya ili nipate nini labda. Ni Georgina ndiye ambaye alikuwa amemteka kwa makusudi, lengo lake anipate mimi. Na akafanikiwa lengo lake, maana naona kabisa hapo mnakumbushia enzi zenu. Beatrice akatabasamu, lakini sio tabasamu la furaha, ni lile lenye maumivu ndani yake. Unaingia kusudi Beatrice, hakuna kilichofanyika hapo kati yetu. Unadanganya, unadanganya. Hakuna kilichotokea hapo. Majibu mepesi, na wakati mlishavuana nguo, wewe Georgina umemtoa wapi vipi? Mnaendelea na mahusiano yenu ya chini chini huko, si ndio? Kwa nini umenioa mimi kama bado nampenda? Najua kama ni mama watoto wako na nimekubali kwa sababu nimelikuta na limeshatokea, lakini hii ya sasa hivi inanishinda kabisa Travis. Beatrice aliongea kwa hasira huku anasimama. Kwa nini hunielewi? Kwa nini huniamini? Nikueleze basi tunaweza kunielewa au nikuoneshe nini labda ndio uweze kuniamini? Kila wakati mimi naonekanika nina tabia mbaya tu ndani, si ndio? Mimi naonekana kwamba sio mwaminifu, msaliti. Mbona mimi nakubaliki sana hali zote zile? Nimekuta na yule kijana Mike kifua wazi kabisa, mnamwagiana maji kule siku ile, nikanyamaza tu. Nimekuta mmelewa, nikakubali kunyamaza, lakini mbona mimi waga maelezo yangu hayakubalikagi hata siku moja, na utetezi wangu mimi waga usikilizwake. Imetosha, imetosha, acha niende kazini, yumkini huko nitapata faraja na tulizo la moyo wangu, na sio hapa nyumbani penye kelele tena maugomvi ya kila mara. Travis aliongea naye akasimama, wote wakiwa wamepandiana juu kwa hasira. Na Travis hakuishia hapo, aligeuka na kuondoka chumbani mwa haraka haraka akiubamiza mlango kwa nguvu. Beatrice akaa chini kabisa sakafuni akijinamia na kuanza kulia, huku simu yake ikiwa pale pale kitandani na ile video ya mume Travis na yule mwanamke ikiwa inaendelea kuchezwa ni kuplay tu kwa kujirudia. Mara muda huo Grace akaingia mbio mbio chumbani humo baada ya kumwona kaka yake akitoka kwa kasi ya upepo wa kisulisuli na kumkuta wifi yake akiwa amekaa chini sakafuni anaangua kilio. Wifi, kuna nini tena jamani? Mmepigana au? Hapana wifi, hatujapigana. Sasa mbona umekaa chini na unalia jamani? Hamwezi kukaa chini na kukamaliza jamani, kila siku tu maugomvi tu. Yaani nachukia sana sana mimi. Inuka hapo. Kaa hapa kitandani. Alimshika na kumuinua. Panatosha tu hapa Grace. Hapana, huwezi kukaa chini hapo ili iweje labda. Amka. Akamnyanyua kilazima na kumkalisha kitandani wifi yake huyo ambaye alikuwa anajifuta machozi, naye akakaa pembeni na mkono wake ukaigusa simu ya Beatrice, akageuka na kuitazama hiyo simu, na ndipo akatoa macho na kushtuka alipoiona video ya kakake Travis akiwa na mwanamke aliyekuwa yuko uchi akiwa amekaliwa, wanazungumza na mwanamke huyo anampapasa. Grace akaziba mdomo na kugeuka pembeni. Travis alikuwa ndani ya gari ameshatoka getini huku akiwa amefungulia muziki kwa sauti kubwa sana kupita kawaida mpaka mwisho akiwa amevurugwa. Anapiga piga usukani wa gari. Gari akiwa ameshalitoa kwa kasi sana mpaka wapita njia wakabaki wakiwa wanashangaa, hasa sauti kubwa ya muziki wa ndani ya gari hilo ambayo ingeweza kumletea matatizo msikilizaji. Akiwa yuko mita chache tu kutoka geti la nyumbani kwao, ghafla akataka kumgonga mwanamke barabarani, akafunga breki miguuni mwake na kumpigia honi mfululizo. Mwanamke huyo ambaye alizidi kumtia hasira akiwa na sare zake za hospitali zenye nembo kabisa ya hospitali husika. Mwanamke huyo akaziba masikio yake kwa sababu ya kelele za honi na kugeuka kumtazama dereva wa gari hilo bila kutoka katikati ya barabara hiyo ya vumbi, na ndipo Travis akatoa macho kwa mshangao baada ya kumgundua mwanamke huyo. Georgina! Travis alibaki ametoa macho baada ya kumwona mke huyo wa zamani Georgina akiwa yuko mbele yake, baada ya kunusurika kumgonga kwa gari na kufunga breki miguuni mwake. Georgina haraka alishuka kwenye gari lake na kumfuata mwanamke huyo ambaye alikuwa amevalia mavazi ya wagonjwa hospitalini, tena akiwa na shuka la hospitali moja kalibeba mikononi na bandage kichwani mwake na mkononi. Nimekuja nyumbani kumchukua Nikita tukacheze. Thomas kakataa kwenda nami kwa sababu ana Ochieng. Alimwambia kwamba atakuja na gari yake kwenda kumchukua yule dada Beatrice yule pale ili tu ampikie Suzana uji. Mimi sipendi kabisa. Unachukua baba wangu kwenye sufuria na unakula mwenyewe. Georgina aliongea maneno yasiyokuwa na lengo. Anaongea vitu gani huyu? Kapata na nini huyu? Travis alimchungulia kwa umakini akimtazama usoni. Georgina akamtazama mwanamume huyo na kumkazia macho. Kifuatacho, mume alimuuliza mkewe wakiwa wapo ndani ya gari. Ni yule rafiki shoga wa zamani wa muda mrefu wa Georgina na mume walikuwa hapo kwenye gari mita kadhaa wakitazama kinachoendelea kwa Georgina, maana wao ndio walikuwa wamemleta mpaka hapo karibu na kwa mume wake wa zamani ili tu arudi na kukaa nao, maana kwa jinsi alivyokuwa amelokwa na akili wasingeweza kukaa naye hata zaidi ya siku moja. Usiku mmoja aliona kwao ukiwa umeshawatosha kabisa na kuwapa heka heka zilizowatoa jasho. Kifuatacho ni kuondoka tu, maana ameshaonana na mume wa zamani. Kazi yetu imeshaisha, yupo kwenye mikono salama. Mwanamke huyo alimjibu mumewe huku akimtazama Georgina na kutikisa kichwa kumsikitikia. Travis hawezi kumkubali yule mwanamke kwa staili ile aise. Kwa uchizi fresh ule. Hata kama ningelikuwa ni mimi, ningembeba kwenye gari na kwenda naye mbali kabisa asipoweza kurudi tena. Namshusha na kutamba zangu. Nani anataka shida kama hizo? Jitu limekusaliti na kuondoka kwa na majanaume mengine huko, alafu eti narudi kwako kama chizi likupe mzigo tena. Thubutu. Hamna, kwa jinsi ninavyomjua Travis hawezi kabisa kumfanyia hivyo. Ana moyo wa huruma na upendo yule baba ise. Yaani mpaka najutia mimi kwa nini Georgina alikuwa amemwacha na kwenda kudanga. Yaani wanaume wa aina ya Travis duniani wapo wachache sana. Mwanamke huyo aliongea kwa unyonge akimsifia Travis huku mumewe akimtizama tu kwa kumkazia macho. Vipi, umemaliza? Mume wangu tumemaliza, tuondoke tu hapa tuka. Kabla hajamaliza sentensi yake alishtukia kutandikwa kofi zito lililotua sikioni mwake mpaka sikio likazibuka. Mshenzi na malaya mkubwa wewe. Ah, mbona nipige jamani mume wangu, nimekosea nini? Alilia akiwa amejishika upande wa sikio. Unamsifia sifia mwanaume unataka yeye au kaolewe naye? Shuka kwenye gari langu haraka sana nikawafungishe ndoa ya mkeka. Si umesema kwamba wanaume aina yake wapo wachache? Shuka haraka sana usije ukamkosa ukaendelea kubaki na mimi ili mwanaume lijibu tu lipo lipo. Kahaba mkubwa wewe. Mwanaume huyo mwenye mdomo mchafu, yani matusi, alimtolea maneno machafu mkewe huku akiwa amejawa na hasira akitaka kumwongezea tena kofi jingine mke huyo ambaye alikuwa analia tu kisa tu kumsifia Travis. Kisha akawasha gari na kuliondoa kwa kasi kweli kweli. Travis akageuka na kuliona gari hilo likiondoka kwa fujo ambalo awali hakuliona kwa sababu hakutilia maanani na hakujua ni akina nani waliomo ndani ya gari hilo. Georgina, umepatwa na nini? Alimuuliza akimshika bega. Niache. Utanishika kwani mimi nimekwambia kama nataka kucheza na wewe? Sitaki mimi kucheza na wewe. Sitaki mimi, usinifuate fuate. Ochieng atakupiga. Ochieng ndo nani? Georgina alipuliza midomo na kuanza kukimbia mbio mbio akiondoka. Travis akaanza kumkimbiza nyuma nyuma kwenye mtaa huo wenye nyumba nzuri nzuri na kubwa za watu wenye pesa zao, usiokuwa na kelele na wapita njia wakiwa wachache, waliobaki wanamshangaa tu, watu wazima wawili wakikimbizana kama watoto, na hasa Georgina ambaye alikuwa anaonekanika na tabia tofauti na umri wake mkubwa. Wakaingia mpaka mtaa wa Uswahilini penye vijana wengi wengi. Travis kila alipojaribu kumshika Georgina alitupa mkono wake na kusukumwa, na ndipo vijana wa mtaani walipoungana naye kumkimbiza mwanamke huyo, wakamkamata mikono na miguu na kumdhibiti. Wakashauri kwamba atafute kamba ili wamfunge. Akakataa, lakini mwishowe ikabidi akubaliane nao tu kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kumdhibiti Georgina asilete fujo. Akiwa hataki kushikwa na mtu, wakamfunga miguu na mikono kwa kamba ngumu, kisha wakampakiza kwenye pikipiki ya bodaboda akapanda. Na Travis mwenyewe ambaye aliwashukuru na kuwapa pesa wakakataa, ila akawabembeleza. Walikubali vijana hao, kila mmoja akapokea shilingi 10,000 kama asante. Wakabaki wanashangaa tu, na wengine ambao hawakutaka hata kujihusisha kwenye shughuli hiyo ya kumkamata kichaa wakaona tabu walipokuwa na wenzao wameshikishwa misimbazi kama vijana wa mtaani Wanavyoita wenyewe, wakaanza kujisogeza, wanajifanya kwamba wanasaidia kumweka vizuri mwanamke huyo, yani kwenye bodaboda. Travis akaondoka na Georgina kurudi nyumbani akiwa ameacha ugomvi kwa vijana hao ambao walibanwa na wenzao ili wagawane pesa. Grace alikuwa bado yuko chumbani na wifi yake Beatrice, kukiwa kumepita ukimya bila mwanadada huyo kuzungumza chochote kile. Baada ya kuona video ile ya kaka yake Travis akiwa yupo na mwanamke ambaye alikuwa yuko uchi, ana nguo tena, akiwa amekaliwa, amempakata mwanadada huyo, akasha pumzi na kumtazama wifi yake ambaye alikuwa anaangua kilio kama mtoto mdogo. Endelea kulia tu wifi, hata sikubembelezi kama mambo yenyewe ndo haya, basi uendelea tu kulia wifi. Hata nikikubembeleza nitakuwa ni mnafiki tu. Mambo haya yanauma sana. Sijui huwaga wanaume wanachukuliaje yale yale ya Mike, yani mtu unampa moyo wote, unamsaidia katika hali zote za kwake na unajitoa kwa ajili yake, lakini anakosa shukrani. Kweli shukrani ya punda mateke. Tuwape nini hao wanaume ili waridhike jamani? Grace akalalamika huku naye akianza kujifuta machozi. Beatrice alikuwa anakazana kulia, ikabidi akatishe kilio na kuanza kumbembeleza wifi yake. Njoo hapa wifi yangu Grace, usilie sawa, usilie, alimwambia akimlaza mapajani mwake na kujifuta machozi yake kwanza na kuchukua upande wa gauni lake na kuanza kumfuta Grace machozi ambaye alianza kuvuta mafua. Sikutegemea hata Travis kama atakuwa ni mtu wa ajabu ajabu namna hii. Sikutegemea. Yaani sote amekuwa kaka wa mfano kwangu mimi. Halewi, hana wanawake, mwajibikaji. Sasa imekuwaje? Amebadilikaje? Nini ambacho kimempata? Mbona nilifurahia sana alipokuwa amekupata wewe unayefanana naye. Nini ambacho alichokikosa kwako hivi? Nini ambacho hujampa? Kwa nini akufanyia hivyo? Sielewi hivi nini kaka alichokikosa kwangu. Sijui, labda kipo ila mimi ndo sikijui. Beatrice naye alianza kulia tena, na wakati huo huo wakasikia honi ya gari getini. Grace akainuka haraka haraka na kusogea dirishani na kuchungulia, na ndipo alipoona gari la kaka yake Travis akiwa anaingia getini baada ya geti kubwa kufunguliwa na mlinzi maneno. Grace haraka haraka akatoka chumbani akimwacha wifi yake Beatrice akiwa amekaa kitandani, ambaye naye akasogea dirishani kutazama kinachoendelea nje. Grace akashuka kwenye ngazi akaelekea getini ambako kaka Travis alikuwa anashuka kwenye gari, akamwona mdogo wake huyo akiwa anakuja kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Grace, nisaidie mara moja ku. Kabla hajafanya sentensi yake akashtukia kizabwa kofi zito la shavuni na mdogo wake huyo, akabaki ametoa macho akishangaa alichokuwa anakiona. He? Basi tuseme sawa msikilizaji. Huo ni mwisho wa sehemu ya 7 msimu wa pili. Nimeshtuka. Eti kidogo changu mimi kanichape kibao. Na kawasha tatu mfululizo, yani nakapa double attack. Triple attack sio double. Yaani pa pa pa. Alafu nabaki na kaangalia, we umefunzwa adabu kweli? Tukutane msikilizaji katika sehemu ya 8 msimu wa pili, tunaelekea mwishoni kabisa. Simulizi ya mapenzi tutakuwa tumemaliza kwenye Till Death na tutakuwa na simulizi mpya Mke Mwenza. Nani anamjua Salma Rashid Ramadhani? Kama umjui katafute simulizi inaitwa Ndugu wa Mume. Ilitungwa na Bibi Salma Ramadhani. Nikaisimulia mimi hapa. Isikilize ile Ndugu wa Mume, alafu ukishamaliza kuisikiliza subiria Ukewenza. Ndio simulizi ambayo itakuja mapenzi tukimaliza hii hapa simulizi ya Till Death. Kwenye masuala ya ujasusi, mapigano, upelelezi, tunaendelea na simulizi ya jasusi au gaidi baada ya kumaliza msimu wa pili wa Siri ya Kifo na Maisha ya Merani ya Chuma. Basi kabla tujafika kwenye hizo simulizi mpya, tukutane katika sehemu ya 8 kujua nini kilijiri. Ndani ya SMX hapo napata mpaka sehemu ya mwisho itakuwa ni ya 10. Sehemu ya 10 ni ya mwisho kabisa msikilizaji. Tukutane huko.